Baadhi ya viongozi kutoka jamii ya Maasai wameiomba serikali kuingilia kati na kusitisha madai ya ugavi wa mashamba katika eneo hilo. Mwenyekiti wa baraza la wazee wa jamii ya Maa katika kaunti ya Narok, Kelena Ole Nchoe, aliwalaumu maafisa wa ardhi. Nchoe pia alidai kuwa unyakuzi wa ploti 900 zilizotengewa ufugaji wa kondoo na mbuzi. Inadaiwa kuwa ardhi hiyo inagawanywa na kuuzwa bila ya idhini ya wanaoimiliki. Maswali ya ardhi yamekuwa donda sugu katika eneo hilo na kaunti nzima ya Narok.
Sisi hata our area MP.
Tumezoeana kununuliwa, kupewa pesa kwa wale wanataka mashamba letu, kwa wale wanataka kutumaliza. Sasa leo poleni, hao wote akuja sanduku, jamii watajua vile watafanya katika board.
Ardhi ya jamii ikiwemo hiyo sheep and goat, ikiwemo hii nyingine ambayo tulipatia Teachers College sehemu yake na holding ground ya Limanet, ni ardhi ya jamii, na hakuna wakati ambapo tutakubali mtu kwa sababu ana nafasi ya kuwa katika ofisi fulani kukatakata na kupeana kama ploti bila idhini ya jamii hii ya wenye.